Sasa tunaelekea Trans Nzoia, kwani kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali humu nchini, wakulima haswa katika kaunti hiyo wanahofia kupata hasara mwaka huu iwapo maghala ya bodi ya kitaifa na nafaka na mazao NCPB hayatafunguliwa kwa wakati unaofaa. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai anafuatilia hayo na sasa tunaungana naye atupashe zaidi. Collins, pengine tueleze wasiwasi wao mkubwa ni upi wakulima hao na pengine ni mikakati gani ambayo wanapendekeza itekelezwe ili kuepusha ama kuwakwamua kutokana na hilo?
Mwanahamisi, katika kaunti ya Trans Nzoia wakulima wana wasiwasi kwamba huenda mvua hii ambapo idara ya utabiri wa hali ya hewa inasema kwamba itaendelea kunyesha hadi tarehe 22 mwezi Disemba, huenda ikaendelea kuharibu mazao yao katika mashamba yao. Hivyo basi wanasema kuna haja kwa halmashauri ya nafaka na mazao kuhakikisha kwamba inafungua maghala yao. Itakumbukwa kwamba ripoti kutoka idara ya kilimo katika kaunti ya Trans Nzoia inaonyesha kwamba wakulima kila mwaka hupoteza zaidi ya asilimia 30 ya mavuno yao kwa ukosefu ama kwa kutohifadhi mavuno hayo vyema baada ya kuweza kuvuna. Sasa hivyo basi wanasema halmashauri ya nafaka na mazao humu nchini ndio ina uwezo wa kuweza kuhifadhi mahindi hayo, na iwapo itaendelea kuchelewa kufungua maghala yake ili kuweza kununua mahindi hayo, basi huenda wakaendelea kupata hasara kubwa, na pia kero la kuwepo kwa ile aflatoxin ama kovu itaendelea kukabili taifa hili kwa sababu ya kutohifadhi mahindi kulingana na idara ya kilimo katika eneo hili. Nitazungumza naye naibu gavana katika kaunti ya Trans Nzoia. Yes. Sasa wakulima wengi wanatoka katika kaunti ya Trans Nzoia na wanasema kwamba kuna hili swala la NCPB kuchelewa kufungua. Nyinyi kama serikali ya kaunti mnafanyaje ili kuondolea dhiki wakulima hawa?
Asante sana Collins. Nafikiri sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, mvua mwaka hii tumekuwa na mvua vizuri. Tulianza mwaka vibaya na kiangazi, lakini mvua ilipokuja wakulima walifurahia, na saa hii tuko na mazao tele katika Trans Nzoia County. Shida ni ile sasa bado tunapata mvua nyingi hadi wakati ya saa hii. Wakulima tayari wako kwa mashamba wanavuna mimea zao, lakini shida ni ile sasa mvua bado ni nyingi. Sisi tunasihi serikali kuu, tafadhali, ingekuwa vyema kama National Cereals and Produce Board ingeweza kufungua magala zao na pia hizo dryer zao. Najua wako na shida, dryer mingi za Cereal Board zimezeeka, haziwezi hata kufanya kazi vizuri. Tunaomba serikali kuu ili iwape Cereal Board fedha ili waweze kutengeneza hizo madryer ama wanunue zingine ambayo wakulima watafaidika nayo. Sisi pia kama kaunti hatujawachwa nyuma. Juzi tumenunua dryer mbili mpya ambaye tumepeleka Kiminini sub county na Saboti sub county. Tayari Center Kwanza sub county iko na dryer, Cherangani iko na dryer, although bado ziko na shida, ni ile za kitambo. Bado tunataka tuongeze tena moja ingine mpya. Tunawapea wakulima ili wahudumiwe wakati ya saa hii wakivuna mahindi. Vile umesema vizuri, asilimia 30 kwa mia wakulima wapoteza mazao yao kwa sababu ya mvua nyingi, hawawezi kukausha mimea vizuri, na hiyo mimea isipokauka vizuri inaleta ile inaitwa aflatoxin ambaye ikienda kwa mwili hata ya ng'ombe ama binadamu inaleta ile kansa. So sisi tunaambia wakulima hata kama hizo dryer ni chache, tafadhali tuweze kuzitumia kwa hizo sub county ambayo ziko nazo, na tunawapea kwa bei nafuu. Nafikiri inategemea moisture iko kwa ngapi na inarudishiwa mpaka ngapi. Tunawaambia wakulima tafadhali muende kama ni Saboti, Kiminini, Senda Kwanza, mzitumie hizo dryer tunapongoja ile ingine mpya ambaye mahindi wasipoteze mazao yao ambaye imekuwa vyema mwaka huu.
Jana nilikuwa nikizunguka ili kuzungumza na kutathmini hali ilivyo katika baadhi ya wakulima wetu. Walikuwa wanasema pia iwapo serikali ya kaunti inaweza kufungua pia maghala yao kuwasaidia kuhifadhi mahindi hayo. Kuna mikakati yote ambayo serikali ya kaunti imeweka kuweza kuwasaidia wakulima kuhifadhi mazao yao?
Yes, Colin, sisi kama county tuliweza kujenga magala kwa kila sub county. Tunapoongea kuna gala ya mahindi Saboti, Kiminini, Senda Kwanza, na kuna ile serikali kuu ilitupea pale Cherangani. Tulikuwa tumeongea na Wizara ya Kilimo na NCPB tukasema wangeweza pia kutumia hizo magala Kama inaitwa nini storage, cereal board zitumie kuhifadhi mazao ya wakulima ili wasikuje mpaka Kitale ama Moi's Bridge, na tulikuwa tumezipeana na tunangoja tu ile mpatano tunaweza patana na cereal board ili tuwape hizo magala watumie, na tulikuwa tumeweza. Kwa hiyo magala tutaweka dryer hapo nje, mkulima analeta anakaushiwa mahindi na cereal board inaweza kukagua, inanunua na inahifadhi hapo ikingoja kupelekwa Kitale ama Moi's Bridge. So tuko na, lakini hatuna uwezo ya kununuzi ya mahindi, lakini magala tunazo. So magala tunaweza pea cereal board, lakini hao ndio watanunua mahindi wakihifadhi kwa hizo magala.
Okay, kulingana na ripoti kutoka Wizara ya Kilimo katika kaunti ya Trans Nzoia, mwaka huu tunatarajia mavuno kiasi gani ikilinganishwa na mwaka uliopita, na pia iwapo hali hii itaendelea wakulima wanaweza kupoteza kiasi gani?
Sisi kama kaunti vile tulikuja Trans Nzoia tulikuwa na vuna kama milioni 4, magunia mahindi milioni 4.3, lakini vile tulibadilisha mbolea tukawapa wakulima mbolea safi. Sasa tunaongelea hadi imekuja mpaka sasa milioni 6.5, na mwaka hii tunatarajia hata zaidi ya hiyo milioni 6.5 magunia ya mahindi. Na tunaambia tafadhali wakulima, tafadhali tusipo hifadhi mahindi vizuri, hiyo asilimia karibu 20-25 inaweza kuharibika. Ndio tunaomba Wizara ya Kilimo kupitia Strategic Grain Reserve ambayo inaongozwa na Daktari Wekesa wangezifungua hizi magala watupe bei mzuri. Hata sasa hii bei bado mzuri, lakini imeanza kuteremka. Inapo cereal board inachelewa kufungua, bei pia inadidimia na wakulima watakosa mali ya kukausha mahindi. So tuna hiyo losses ama hiyo mahindi kuharibika, bado tuko na hiyo shida kama cereal board itachelewa kuzifungua magala zao.
Huyu ni naibu wa gavana kaunti ya Trans Nzoia Dr. Stanley Kenei akisema kwamba tayari serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imeweka mikakati ili kuhakikisha kwamba wakulima hawapotezi mazao yao kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha, japo hawana uwezo kama serikali ya kaunti kuanza kununua mahindi ya wakulima. Hapo jana nilikuwa nikizunguka katika maeneo mengi katika kaunti ya Trans Nzoia ili kutathmini hali ilivyo wakulima, na wakati huo ambapo msimu wa mvua bado unaendelea kunyesha, wengi wa wakulima walikuwa wanasema huenda wakalazimika kugura kilimo hiki kwa sababu ya masaibu tele ambao huwa wanapata kila mwaka ama kila wakati wa mavuno. Itakumbuka kwamba hawana uwezo wa kuweza kuhifadhi mahindi yao kutokana na wingi pia wa mahindi ambao wamepata katika msimu huu. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, tunaelekea mapumzikoni.